Timu ya ITUGA FC imenyakua ubingwa wa kata ya Bukombe kwa kuichapa Bukombe Junior goli 1-0 na kumfanya diwani wa kata ya Bukombe Rosaria Masokola kumpongeza mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko kwa kuwaunganisha vijana kila mwaka kwa kuandaa ligi ya Doto Cup. Ameyasema hayo wakati akikabidhi zawadi kwa timu ya ITUGA FC iliyonyakua ubingwa. Rosaria Masokola anasema.
Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, ni mbunge wa mfano, kwa sababu hizi gharama za ligi ni gharama. Wabunge wengi wanashindwa, lakini mbunge wetu anajitokeza, anajitahidi kila mwaka.
Naye kapteni wa timu ya ITUGA FC Dominico Domiani amesema wamepokea matokeo hayo kutokana na hali halisi ya mchezo huo licha ya kuwa mgumu kwao, hivyo wamewaomba mashabiki wao kuendelea kufuatilia mashindano ya Doto Cup.
Mchezo ulikuwa mgumu, na maana kila mtu amejitahidi kadri ya uwezo wake. Mashabiki nawaambia wasife moyo, waendelee kutusapoti. Sapoti yao ndio kufanya kwetu vizuri.
Upande wake kapteni wa timu ya Bukombe Junior Anthony Conte ameelezea mchezo ulivyokuwa mgumu kwa upande wao na jinsi matokeo walivyoyapokea.
Kabisa nashukuru Mungu, tumeanza mchezo salama, tumemaliza mchezo salama, japo tumepoteza kwa goli moja. Yote kwa yote nasema asante wote kwa mashabiki waliojitokeza kuja kusapoti, lakini sema ni moja ya matokeo.
Katika mchezo wa fainali hiyo, timu ya ITUGA FC imejinyakulia seti ya jezi moja, mpira mmoja na kitita cha fedha 100,000, huku timu ya Bukombe Junior wakiambulia mpira mmoja na 50,000. Nikiripoti michezo kutoka kata ya Bukombe, wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTv.